Hili ni eneo langu hili limeanza huku hapa poti hapa, hukuta fence hii imeenda zake mpaka bichi huko.
Kwa hiyo ukuta wote ni wa makuti.
Wote ni wa makuti.
Okay. Na geti pia ni geti la nini? Miti.
Geti la miti hilo.
Kwa hiyo ukuta wa makuti, geti pia la miti.
Ndio.
Na hizo kamba tunaziona hizo pia.
Nimepiga kamba misumari.
Kwa hiyo hakuna teknolojia yoyote ambayo umetumia ya kigeni humu ndani katika ujenzi huu.
Hamna.
Sawa.
Eneo langu ni la miti tu.
Okay. Sawa, tuje kwenye hili geti. Ona geti unakuwa unatengeneza mwenyewe ama kuna
Hele nimetengeneza mwenyewe ile kwa watu ya mwanzo.
Umetengeneza mwenyewe hili geti kuu.
Mimi mwenyewe tu.
Okay, sawa.
Nimetengeneza mimi mwenyewe tu.
Sawa, tuende ndani sasa, tunaingia ndani kuweza kujionea vitu vingi zaidi ambavyo ungetamani pia kuweza kuona na wewe pia ukatamani kuweza kufikia malengo ya kijana huyu mpambanaji ambaye ameamua kuweza kupambania ndoto yake siku ya leo pia anaiendea. Sawa. Mazingira hapa naona mazingira rafiki kabisa ya bahari.
Ndio. Mazingira ndo hayo, mimi mwenyewe nimeyapenda na kuja wageni mbalimbali wanatulia hapa. Wanafurahi kabisa.
Kwa hii ni eneo la nini au eneo la mapumziko tu kuweza kupumzika?
Eneo la mapumziko tu ile.
Kwa hiyo mtu ukikaa hapa unapata upepo mwanana kabisa wa bahari, lakini naona mangroves pia ile pale.
Ndio.
Kule ni wapi? Kule naona kisiwa
Kule ni uzi.
Uzi.
Uzi. Uzi ile kule mbele zaidi ni ng'ambo.
Aha. Kwa hiyo ukiwa katika kijiji cha Muungoni una uwezo wa kuona Uzi.
Kabisa.
Hii yote kisiwa chote hiki ni Uzi.
Uzi.
Okay, safi kabisa. Na hii bahari imekwenda mpaka wapi?
Hii bare imeenda mpaka Jozani. Ni kama njia tumeenda.
Imekwenda mpaka Jozani. Okay, sawa. Kwa hiyo huku kutoka Kizimkazi imepita huku mpaka huku, imeingia ndani huku.
Ndio. Mpaka Jozani.
Sawa. Tuendelee na ziara yetu. Tunaendelea. Hii ni tour ambayo huwa tunakuonesha vitu vingi. Nilikuwa sifahamu kwamba ukikaa hapa karibu na Muungoni unaona kisiwa, mandhari ya kisiwa kile pale cha Uzi. Safi kabisa. Hii ni mandhari mazuri, lakini pia tunaona mandhari ya mikoko, mikoko imetulia na maji sasa hivi yamejaa, upepo mwanana kabisa. Sasa hivi tunaingia ndani kuweza kuona hichi ambacho kimefanywa humo, bustani nzuri. Okay. Tuandishe.
Ndio. Karibuni.
Aha. Reception.
Yeah.
Ni reception sio? Okay. Kwa ukianza hapa, huduma inaanzia hapa. Na hili nini?
Hii meza.
Hii ni meza. Ona kama vile dau.
Lakini ndo nimefanya msili ya meza mwenyewe.
Kwa hiyo hii ni meza ambayo umeigeuza kuwa yani dau ambayo umeigeuza kuwa meza.
Ya.
Mwanzoni kabisa ilikuwa dau, ukali design ikawa kama ni meza.
Dawa. Ndio. Okay, ndio.
Okay, safi sana. Sawa? Vyema. Kwa hiyo unaweza ukalitoa juu alafu ukaendelea na safari kwani?
Kwa sasa itakuwa ngumu maana ni bovu hilo.
Dau bovu umelichukua ukalifanyia shughuli nyingine.
Ewa. Nikaa nifanya shughuli nyingine.
Okay. Wacha tuone pale.
Ndio.
Maana ya majiti marefu kuliko yote. Na hapa kuna banda jingine linakuja.
Hapo nakuja nyumba nyingine juu na chini.
Juu na chini.
Yeah.
Gorofa.
Yeah.
Gorofa la miti.
Yeah. Ghorofa la miti hilo.
Inawezaje mtu kuwa salama kwenye gorofa la miti?
Ayo ile mbona uhakika hilo. Hata likamaliza hapo itakuwa liko juu ya mstari.
Kwa mtalii akitaka kwenda gorofani, kulala gorofani, anapanda juu.
Anakuja juu. Analala. Analala bila sasa wote.
Anataka chini.
Analala chini.
Sawa. Mimi acha nijaribu. Tuone hapo. Na kibango cha beach.
Yeah.
Kwa hiyo hapa ni beach, maana hapa mandhari haya umeandaa kwa malengo gani?
Hapa hii ni njia ya kushukia chini kwa ajili ya wageni wangu. Kwa ajili ya wageni watakao kuja hapa.
Aha. Utakuja kuangalia beach na vitu kama hivyo, labda kuangalia mikoko.
Ndio utaka kwenda tembea huko, chombo kipo naingia, unatembea.
Sawa. Okay, sawa. Tuone hapo. Na hapa kile ambacho kilichofanyika kule nakiona pia dau jingine, si ndio?
Ndio. Ndio.
Safi kabisa. Vizuri. Sawa, tuendelee na safari. Hapa ni sehemu ya parking. Naona kibango hicho hapo.
Kipo tu hicho la kisio.
Au sio parking hapa? Parking ipo nje.
Ipo nje parking.
Nje kabisa, sio hapa.
Nje.
Kwa hiyo eneo jingine.
Kule tulikoanzia mwanzo kule.
Tuanze tu huku. Room.
Yeah.
Hii ni room. Okay. Sawa.
Kwa kitako.
Ha? Hii ni room. Hii ni room. Waoneshe room. Ama ni chumba. Chini chumba. Fungua mlango kabisa. Okay. Wow, tuingie ndani. Naweza kuona sasa hivi. Hey. Hichi ni kitanda. Si ndio? Na kitanda kwa hiyo kimedesigniwa hapa hapa.
Hapo hapo hicho.
Hakiondoki.
Hicho sicha kuondoka la sija kununua.
Futi ngapi?
Futi 5 kwa 6.
5 kwa 6.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hichi hapa chumba, choo hicho hapo.
Ndio.
Safi, vyema. Tunatoka room sasa. Na hii ni sehemu nyingine pia. Hii ni sehemu gani? Hii hapa.
Yeah, hiyo. Hiyo nyumba nyingine hiyo. Au
Hii hapa. Hii. Hichi pia ni sehemu ya room nyingine, si ndio?
room nyingine.
Okay. Na ujenzi wake ujengaje? Katika mandhari yale yale udongo, naona udongo pia.
Udongo, majiti, saruji.
Udongo na majiti. Sawa. Kuna pengine kuna gharama gani ambazo umezitumia mpaka kuweza kufanikisha? Lakini tukisie kwamba kuna gharama gani? Mamilioni mangapi?
Pesa nyingi sana. Nyingi sana.
Katika kujenga hivi vibanda vya nini? Makuti pamoja na udongo.
Pesa nyingi sana.
Okay. Sawa. Mtazamaji, tayari tumefika katika eneo hili hapa la chumba chingine hiki hapa tunatizama. Natazama mimi tu. Okay. Safi kabisa. Hiki ni chumba chingine. Na kule?
Kule jiko.
Kule ni jiko.
Ndio.
Kwa nyumba hii ama eneo hili litakuwa kuna vyumba vingapi? Vinne bila shaka. Au vingapi?
Vikimaliza vitakuwa vinne. Lakini sasa hivi vipo viwili.
Sasa hivi viwili. Na kule ni chini na juu, kwa hiyo itakuwa moja chini, moja juu, ghorofa hiyo.
Moja juu. Yeah.
Sawa. Tuanze jikoni sasa. Hilo ni choo. Aha. Sawa. Hapa ni eneo la kitchen, toilet. Kule room, beach. Pale tumeona kibango kimeandikwa restaurant. Kwa hiyo sasa tunakwenda jikoni, sehemu ambayo maakule huwa yanapikwa, vyakula tofauti tofauti, lakini zaidi tumesikia kwamba kuna vyakula vya kiasili zaidi. Kwa hiyo vile vyakula vya kiasili, nakumbuka bibi yangu alikuwa ananipikia mseto, ugali wa muhogo napikwa hapa. Aha. Mandhari tuyaone.
Naam.
Kwa hiyo hii ni sehemu ya kupikia maakuli tofauti.
Hapa.
Mseto utakuwepo.
Hapa kila kitu hapa ambavyo ni vyakula vyetu vya asili vitapikwa hapa kabisa.
Pikwa hapa. Hongera sana, umefanikisha.
Ndio, asante sana.
Sawa. Ule msemo ambao nimesema kwamba mtaka cha mvunguni sharti ainame ama ainue kitanda. Nimeuona hapa kwamba wewe uliamini kwenye kuinama na sio kuinua kitanda.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa. Pengine una chochote cha kueleza mamlaka husika katika kuhakikisha kwamba na wewe pia unaweza kufanikisha vizuri shughuli zako hizi ama harakati zako hizi ambazo unatamani kuweza kuzifikia?
Mimi maoni yangu tu, serikali ituone wajasiriamali, ituone tuinue kidogo, alo tuwe na hali.
Kwa namna gani?
Akutunua kwa mambo mengi tu, itusaidie kwa kifedha, ituzidishe kutupa mwelekeo zaidi ili tufikie lengo.
Sawa. Umesema gharama zote ambazo umetumia hapa ni pesa nyingi.
Pesa nyingi
Ni fedha nyingi. Na fedha zote zimetoka kwako. Pengine uliwahi kutafuta angalau ahueni ya mkopo serikalini ili kuweza kufanikisha na ukakamilisha vyema.
hilo bado sijalifanya.
Lakini unatamani kupata mkopo.
Kabisa ile nipate mkopo malizia harakati zangu kwa haraka zaidi, niendelee na mambo mengine.
Sawa. Una chochote cha kuweza kuwaeleza vijana wenzio ambao wengi wao hawajaona fursa kama ambayo umeona wewe hapa?
Ndio. Kwa vijana wenzangu mimi nitawaeleza kwa wajitume kama ninavyojituma mimi au kuliko ni mie. Ili tufikie lengo kwa sote.
Okay. Sawa. Mimi nikushukuru sana na nikutakie pia kazi njema na mafanikio mema.
Asante sana kwa kama.
Natumai kwamba siku ambayo utafungua hii hoteli ama hii tunaita bangalo ama tunaita nini?
Ya bangalo.
Siku ambayo utafungua hii bangalo, basi utualike tuje tuone hali halisi ya maendeleo ambayo tayari umeshafikia.
Ndio. Ndio.
Tunatamani tuone hivyo, na vijana ninaamini kwamba wataweza kuhamasika baada ya kukuona wewe kwamba umetumia gharama nyingi ndani ya miaka mingi, lakini malengo yako umefanikisha.
Ndio. Ndio.
Nikushukuru sana.
Haya, asante sana.
Sawa. Mtazamaji, ndio tumetamatisha katika Jai Tour siku ya leo. Kama ilivyokujuvya hapo awali, leo tulikuwa katika eneo hili la kijiji cha Muungoni, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Tumekuja kumwona kijana ambaye amepambana ndani ya miaka 5 kuweza kupambania ndoto yake ya kuweza kuwa angalau na kuwa na uwekezaji. Yeye anajiita mjasiriamali, angalau kuwa na eneo la uwekezaji aweze kuwekeza, kuwaita watalii mbalimbali waweze kuona uoto wa asili, lakini pia ametumia nyenzo za nyenzo zetu zile zile, udongo pamoja na makuti na vitu vingine pia, ametumia gharama nyingi zaidi na kuleta ule usasa, lakini panapendeza kweli kweli, bustani nzuri, mandhari mazuri. Na wewe kijana ambaye unatamani kufikia malengo yako, hebu panga mikakati yako kwamba siku moja na mimi nitaweza kufanikisha ndoto ambazo nilizo nazo. Asante sana. Jai Tour inaondoka hapa, nikutakie kila la heri. Mimi ni Khatib, kwa heri.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.